Mambo mengine yote mtajulishwa utaratibu na tarehe na kila kitu mtajulishwa as soon as possible. Kwa hiyo kwenye grupu mle muendelee kuongea mambo yenu ya kawaida ya amani. Ya amani. Mmesema tunaanza jumuiya mpya na mambo mapya, basi tunaanza hapa na tunaendelea mbele. Okay? Please.
Kwa tunashukuru sana kama Richard alivyosema, jamani tufanye hii kazi. Sisi we are taking this job very serious. Na tunaomba tuwe na usikivu, tuelewane, tuwe wamoja, tusigombane jamani. Let's go do this together, please. Kampeni hazijaanza. Najua kuna watu wanajua kabisa watagombania sasa hivi, kuna watu wanajua kabisa watachukua fomu. Tusianze kampeni. Sisi tunaenda kutengeneza fomu sasa hivi, tutatangaza. Atakayechukua fomu, sisi ndio tutatangaza officially wagombea ni kina nani, na kampeni zitaanzia hapo. Kwa sababu tutakapo hapa fomu kutakuwa na restriction on how you going to campaign. Hatutaki kampeni za matusi, kampuni za kutukanana. Tunataka ziwe very straightforward na vitu ambavyo tunataka ifanyike. Kwa hiyo tunaomba tu hapa tusitangaze nia mpaka sisi wenyewe tutangaze nani amegombania na kampeni zimeanza officially. Asante.
Na imani Watanzania wengi tuliopo hapa tutaenda katika mfumo huo. Malumbano na imani yataendelea kwenye ile blog yetu, lakini yawe malumbano ya amani, ya upendo, ya mshikamano, yasiwe malumbano ya matusi, malumbano ya lugha chafu, malumbano ambayo yataweza kutugawa. Sisi sote ni Watanzania, bila kujali itikadi zetu, dini zetu, jinsia zetu. Sote ni Watanzania na tudumishe Utanzania wetu. Tukumbuke maneno ya marehemu Mwalimu Nyerere alivyosema kuwa ukienda nchi yoyote ukimkuta Mtanzania, Mtanzania anajulikana kwa tabia yake. Na imani na sisi hapa tuionyeshe tabia yetu kuwa ni Watanzania ambayo tutakuwa ya amani. Jukumu letu ni kuandaa uchaguzi, tutachagua viongozi na imani wale wote ambao watajitolea kuwa viongozi wetu watachaguliwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa mawazo yetu na maoni yetu.